Namwona mtu ana alama. Amen. Amevaa nguo nyeusi ndani, ana alama kwenye mguu wa kushoto, au nikisema mguu kwa juu unajua kwenye paja. Ana alama na kuna nguvu ya giza ilimuingia kupitia ndugu yake ambaye alikuwa anataka kuhusiana naye. Umeelewa ninachosema? Umeelewa ninachosema? Alitaka kuhusiana naye. Sasa ndugu kabisa alitaka kuhusiana naye. Tangu wakati wa maisha yake yameharibika. Ninamuona mtu huyu ndio anasali, anafanyeje, lakini kuna alama yuko nayo. Wachawi wanaitumia.
Nabii wa Mungu, mama huyu anathibitisha unabii, anasema ana alama kwenye paja, lakini pia anasema kuna ndugu yake aliwahi kumtongoza. Ameeleza hivyo.
Amevaa nguo nyeusi ndani.
Nabii wa Mungu, mama huyu anathibitisha unabii, anasema kati ya nguo zake za ndani kunayo nyeusi.
Okay. Shika tu na hasira na huyo adui. Wewe mwachie huyu mama. Mwachie haraka. Adui toka. 1, 2, 3. Muda wako umeexpire. Nasema umeexpire muda wako. Umeexpire. Umeuona huo muda haupo tena. Haupo tena. Haupo tena. Haupo tena. Kila pando ambalo umelipanda linang'oka, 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 linang'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka. Yes, haraka safiri usiwepo tena. Biblia inasema wakashindana na mahali pao hapakuonekana tena. Wakashindana lakini hawakushinda. Umeshindana hautashinda leo. Umeshindana hautashinda leo. Umeshindana na afya yake, umeshindana na tumbo lake, hautashinda leo. Umeshindana hautashinda. Umeshindana hautashinda. Mahali pako hapataonekana. Mahali pako hapataonekana kwenye maisha yake. Mahali pako hapataonekana. Mahali pako hapataonekana. Mahali pako hapataonekana. Mahali pako hapataonekana. Yes, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbuka, mwachie, mwachie. In the mighty name of Jesus Christ, you are free. Uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema haleluya. Nini kinaendelea? Ni Yesu yuko kazi.